Walivyokuwa wameondoka usiku, sasa ndio kimbembe kikaanza. Kimbembe usiku kikaja kikaanza, tumelala sasa mishale kama ya saa 4 hivi saa 5 kasoro. Sikia sasa vitu vinaanza kurushwa batini, vitu vinarushwa batini kama mawe, mawe sio mawe. Kaambiaje, ina maana leo hao watoto leo majirani, ina maana kwamba leo wanacheza mpaka saa hizi. Kaambia kana nafikiri ni watoto, hamna. Hao ni watu wanajipanga kuja usiku kunitembelea. Kaambia kumbe una wageni usiku? Kaambia na wageni lakini sio wazuri, ndio wale wale tu. Kaambia Kaambia kwa hiyo umejipangaje? Kaambia wao ni wao wenyewe tu watakapoamua kunifanyia fresh, hamna noma. Basi nimelala hapo kama mishale kama saa 6 saa 7. Basi kaanza kusikia wanabishana na yule Lecho. Niache na maisha yangu na nini, msinifuatilie. Nishaambia hivi, tafuteni njia nyingine, mimi mniwezi, kafanyeni mambo yenu, mimi nimeshasema hivi. Kama yeye alikuja kuwabembeleza, sio afanyeje, sio muingie kwenye mahusiano naye, sio nanili. Mimi nilichosema kwamba nipo tayari kufa na msimamo wangu ni ule ule. Nendeni mkafanye mnavyoweza. Umeona, si mmeamua eti basi sawa, nendeni. Mniache, mnaendelea kunifuatafuata nini? Basi akaongeongea maneno pale, akaongea maneno pale. Sasa mimi nilikuwa usingizini. Sasa yani kama vile nilikuwa naota ndoto. Yani wakati wanabishana mimi sio kama nilikuwa kawaida, yani nilikuwa naota kama ni ndoto fulani hivi. Sasa baadaye nikaja nikashtuka. Kushtuka kaanza nikaangalia pembeni, kwa yule Lecho hayupo. Nikapasa papasa, nikapasa papasa godoro shika shuka, hamna mtu. Ameenda wapi? Kile chumba kilikuwa kina self, kilikuwa kina choo na bafu humo humo. Fungua bafu hamna. Kafungua choo hamna. Huyu ameenda wapi? Au atakuwa sebleni. Sebleni kuangalia hamna mtu. Huyu ameenda wapi? Basi nikakaa pale kawaza kama lisaa zima mtu hajatokea, kimya, yani ukimya umetawala. Basi ukimya hivyo umetawala, mimi kaona basi bana masuala ya watu wana mambo mengi. Sasa sijajua kilichomkuta mpaka ameondoka usiku huu. Kawa najiwazia tukaenda wapi, sijui, sina jibu wala nini. Basi mimi kauli zangu kulala. Basi ile zangu nimelala, pitiwa na usingizi tena, ikanijia hiyo ndoto sasa. Ikanijia ndoto, namuona huyo mnanili huyo Lecho amerudi, yani amerudi, yani kachoka vibaya mno, alafu yani ana alama anatoka, yani ana madamu yanatiririka damu kila sehemu, yani kila sehemu anatoka damu. Sasa wakati na muoji wewe, hizi damu umezitoa wapi? Akaniambia nyamaza hivyo hivyo. Akanifanyia hivyo, akasema nyamaza. Nikamwambia sasa ninyamazeje? Kwani ni shida gani ambayo imekukuta? Akaniambia wewe nyamaza. Akarudia tena hivyo. Basi mimi nikawa nimetulia. Ile kutulia hivi kidogo. Nipo kwenye ndoto wakati huo. Tulia kidogo sasa nikaona watu wengi wamemzunguka Lecho, wamemweka katikati. Umeona? Yaani watu kibao, yani wamevaa nguo za ajabu ajabu, hawaeleweki. Sasa wakati mimi namuoji, wakati nanili huyo wamemzunguka wale watu, walipomzunguka mimi nilibaki nje huku. Mimi nilibaki kule kitanda, maana ilikuwa ni chumbani. Baada ya kumzunguka yule mtu mimi nikawa kama vile nimesogezwa nyuma. Kwa wao wamemweka katikati. Sasa nikawa najiuliza wanataka kumfanyeje? Sasa wakati naangalia pale kulikuwa na design kama ya ungo, lakini ulikuwa sio ungo ule, ulikuwa sio ungo kwa kumbukumbu yangu, yani ilikuwa sio ungo. Kikawekwa ile kikawekwa walivyoweka pale nanili ile design ya unga ni beseni, sio beseni, ungo sio ungo. Basi kile kitu kikakaa pale, kilivyokaa pale basi mwingine nikaona akatoa kama kisu akakichomeka pale kwenye kama ile dish, maana kilikuwa kama ni kisonzo fulani hivi, akachomeka pale, akachomeka pale. Basi mwingine alikuwa na kitambaa amekifunga hapa hivi cheupe, lakini kile kitambaa kilikuwa ni cheupe, kina rangi, yani ni cheupe lakini sio cheupe, kina rangi tatu. Kilikuwa kina rangi nyeupe hiyo, kina rangi nyekundu na kina rangi nyeusi. Yani kilikuwa ni kirefu lakini cha design ya urefu wa design, lakini kilikuwa Kina rangi hizo tatu. Basi nikaona wanakichukua kile kitambaa wanakiweka mle. Baada ya kukiweka mle, basi ukutokea moto pale ukawaka ule moto, ulivyowaka ule moto, sasa kile kisu kilichokuwa kimewekwa mle, akakichukua mzee mmoja kile kisu akakichukua, alikichukua akaniambia unataka, akakishika, alipokishika akamfuata Lecho. Alipomfuata Lecho amekishikilia, akamuuliza kwamba unataka kubishana na sisi, una nguvu sana. Ambia wewe hauna nguvu za kutushinda. Hauna nguvu za kutushinda. Sasa sali sala yako ya mwisho, umeisha hapa na tunaondoka na wewe, tunaenda kukula nyama sasa hivi. Sasa ile anainua kile kisu kumchoma hivi Lecho. Nikashtuka kutoka usingizini. Kushtuka usingizini kamkuta Lecho. Yaani yeye kalala afu hana hata habari, yani amelala. Jamani. Nikakaa pale sasa, wakati huo nimeshatoka jasho, yani jasho limeshanitoka, nimekaa pale natiririka, yani mapigo ya moyo yani ni anadunda anadunda, najiuliza jamani nini hichi? Basi nikamwamsha Lecho, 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 namwamsha Lecho, amki, namtikisa, atikisiki. Basi kaendelea kulala. Mimi nikarudi nikafuta zangu nishuka mpaka kichwani, nikakaa nikatulia. Sijasinzia bado nawaza hapo ambacho kimetokea hicho, hiyo ni ndoto gani? Mgeni ilikuwa kama mishale ya saa 9 hivi, saa 9 kasoro, saa 8, saa 9 kasoro. Basi kusinzia mpaka saa 12, yani kuna kucha hivi, mimi usingizi hamna kabisa. Basi kulivyokucha asubuhi, nikamuuliza Lecho, nikamwambia vipi habari asubuhi? Salama, kumekucha salama eh. Vipi? Nikamwambia poa. Nikamwambia mbona usiku niliamka sijakukuta, ulikuwa umeenda wapi? Akanyamaza tu, hata hakunijibu chochote tu zaidi ya kuinua kichwa akaniangalia. Baadaye akainama, nikamuuliza ina maana kwamba hujasikia au? Yeye alichoniambia kwamba kuna maswali ya kuuliza na mengine sio ya kuuliza. Basi nikamwambia mimi sina nia mbaya kukuuliza hivyo, isipokuwa kuna kitu nataka kujua kutoka kwako kwamba usiku ulikuwa ulitoka, baada ya mimi kusisimka usiku nilikukuta haupo, nikarudi kulala. Lakini baada ya kulala kuna vitu mimi nimeota juu yako wewe. Kuna wakati mimi nimeota hivyo vitu, wakati nashtuka mimi nimekukuta umelala. Sasa ndio maana nikataka kujua. Nikataka kujua kwamba baada ya wewe kutoka ulienda wapi? Ulitoka kwa usalama au ulitoka kwa kawaida? Nataka nijue ili niweze kukueleza ambacho mimi kimenikuta kwenye ndoto na wewe nani nikushirikishe ili ujue, tuelewane, tuweke mambo sawa. Sasa wewe unavyoniambia kwamba kuna maswali ya kuuliza na mengine sio ya kuuliza, inamaanisha wewe unaelewa kinachoendelea au kilichonitokea usiku wewe unakijua, ndio maana hautaki kujua, au wewe ndio ulikuwa unafanya vile vitu au ni aje? Basi akaniambia kuwa mpole tu, nitakusimulia kwa sababu bado mambo ni mengi. Kaambia haya. Basi sawa. Kaamka zangu hapo mimi nikachukua zangu dawa nikaweka kwenye mswaki. Bafuni kaenda kaoga, piga mswaki, nikatoka nikaja kabadilisha nguo. Basi mimi nikaingia mishemishe. Nikaambia ah bana mimi nanyosha nyosha miguu. Nikatembea tembea leo niangalie huu mtaa umekaaje kaaje. Ah eh. Akasema haya nitawahi kuja. Nilikuwa sina hela. Akaniuliza sasa unaenda kutembea una hela? Nikamwambia ah hapa nipo mimi na 2000 mfukoni. Nikamwambia ah una 2000 hapa. Ah sasa 2000 mwanaume na kweje unatembea na 2000, hata ukisema unakunywa chai unabakiza shilingi ngapi? Basi akavuta drawer ile drawer iliyokuwepo, akachukua shilingi 30,000 akanipatia, akaniambia hiyo itakusaidia saidia kwa mizigo yako, ila unanili wahi kurudi na story na wewe. Nasema sawa. Mimi nikatoka ingia zangu nikachukua boda mpaka Mkuyuni. Kufika Mkuyuni pale ilikuwa msela wangu mmoja ambaye alikuwa anashona viatu pale. Sasa nimeenda pale nimemkuta yule msela yuko pale nimekaa. Nikamwambia ah mwanangu vipi? Anambia fresh shwari shwari. Alikuwa anakunywa kahawa, nakunywa kahawa eti eh. Ah basi sawa, mwambie mama akuletee chupa moja. Anambia ah yani hapa nimeshakunywa kahawa yani mpaka basi labda ununulie chai kama una hela. Nikamwambia ah chai tu eh, hata mimi mwenyewe hapo nipo nimekuja kunywa chai, hebu nipeleke hoteli ambayo ni nzuri tukapate chai. Basi toka hapo akakusanya vifaa vyake akafunga kwenye kabati, tukatoka mguu kwa mguu. Bana mgahawa mimi naotumiaga mbao kidogo na ufadhali hata ya bei. Ni huu hapa na chakula safi. Akasema ah yeah. Basi fresh.
Tukaa tukaagiza pale, tumemaliza kunywa chai, kalipa hela nikaondoka. Ondoka nikamwambia sasa mimi na kitu kimoja kinanisumbua, nataka unishauri juu ya hili. Tunafanyeje? Kaniambia kitu gani? Nikamwambia sio cha kuongea unatembea, yani kile mpaka tukae. Umeona? Yani kile mpaka tukae nianze kukupa story moja mbili tatu ili tuone tunafanyeje. Yani nina matatizo. Kaniambia kweli. Nikamwambia basi fresh. Kaniambia sasa nikisema ninarudi pale kijiweni kwangu, hatutapiga story vizuri, maana pale watu wanaingia wengi na story nini kibao yani, kwa hiyo hatuwezi tukaelewana. Kwa hiyo hebu tuingie hapa. Basi akanipeleka kuna chumba moja ilikuwa na bustani fulani hivi, tukafika tukakaa. Tukaa bana, mimi nikaanza kumsimulia bana, unamkumbuka yule binti, maana hata pale nishawahi kwenda naye pale, nikamwambia shemeji yako huyu hapa yuko Mkuyuni, ndio maana sasa hivi unaniona Mkuyuni nipo mara kwa mara. Nikamwambia unamkumbuka yule shemeji yako? Nikamwambia yeye. Sasa yule shemeji yako bana majanga. Yule shemeji yako bana kuna vitu ambavyo anavifanya ambavyo vimetokea kwake na mpaka sasa hivi vinavyoendelea, mimi mwenyewe kuna uwezekano wa kuniona leo hapa nikiwa hai, na kuna uwezekano ukaniona mimi sipo hai, na unaweza ukaniona pia nikiwa hai, lakini sina uwezo wa kuzungumza na wewe na kukaa na wewe kama hivi, maana lolote linaweza likatokea. Kaniambia kwani ni shida gani hiyo ambayo ningekukuta? Nikamwambia sikiliza, nikwambie ndugu yangu, ukisikia mapenzi yamevamiwa na kichaa, sasa ndio haya. Kichaa kwa nini? Ama ndugu yangu, kuna binti baada ya huyu shemeji yako kunileta huku, kuna binti yupo, yule binti kanitamani, sasa anataka aingie kwenye mahusiano na mimi, na yule binti ni rafiki yake na yule, sasa wametokea funda sana, yule binti mazingira alionayo na yule binti mazingira na yule shemeji yako na mazingira alionayo, yani vitu alivyofanyiana kwa muda mfupi huwa ambao mimi nimekuwepo hapa, yani ni vitu ambavyo ni vya hatari sana, ambavyo mimi naweza nikakusimulia ukaona kama vile yani ni story fulani, lakini ndio kweli wenyewe. Kaambia sasa hapo ndugu yangu nafanyeje? Nikaambia ndugu yangu, hapa nilipo mimi baada ya shemeji yako kuwa na hali mbaya, ilibidi nijisalimishe kwa yule mwingine kwamba nipo tayari kuwa naye ili mradi tu yafanyeje apate unafuu, lakini mimi sipo tayari kuwa na yule binti. Kanambia haya, upo tayari? Sasa kama una uwezo wa kutoroka, wa kuondoka hapa sasa hivi, hata kwa yule binti usirudi. Usirudi kabisa, yani wewe pitia tu hapa, rudi hata nyumbani, hata kama kuna uwezekano hata hapa mwanzo usikae, ondoka kabisa uende mbali. Mimi nikamwambiaje, kwa tatizo hili ambalo mimi naloliona mimi, yani nikisema kwamba ninakimbia, na situation ya hao watu nao waona kwamba hao watu hawana mazingira ya kawaida, haina maana hata nikimbie, kwa sababu siwezi nikawakimbia, kwa sababu hawa watu wana mazingira ya kichawi. Sasa kama wana mazingira ya kichawi, mimi mchawi nitamkimbiaje? Mchawi siwezi kumkimbia, yani atanifuatilia popote pale. Kwa hiyo ni bora nikubaliane na yote nilokuwa nanotokea, basi mimi nipo tayari. Huyo jamaa akacheka kweli, akaniambia ni wewe Sinya, wewe ni mweu kabisa wewe. Yaani wewe mapenzi nataka kufanya kwamba eti lolote linalokukuta wewe upo tayari. Haula. Si bora ukimbie kukutie ufie mbele. Sasa utakapofia hapa maana yake nini? Nikamwambia ndugu yangu, haujui tu. Unajua hichi kitu wewe unakichukulia ni chepesi ila hujui. Basi tuliongea mengi sana rafiki yangu, mwisho wa siku yetu shauri yake alinishauri kwamba kama ninajipenda na bado nayapenda maisha, bado napenda ugali, bado napenda wali, jisalimishe kwa kukimbia. Ila tofauti na hapo, kwa simulizi ule unaoniambia, basi sidhani kama utakuwepo, sababu ogopa watu kama hao, na kama wakiamua kufanya kitu, kama walitoa testing tu kwa shemeji yangu na ukaona kwa macho yako wewe mwenyewe, na baada ya kwenda kukubaliana nao na ulikuja ukamkuta ni mzima, pole sana. Ni wewe tu sasa uamuzi wako, lakini mimi ushauri wangu ni huo kwamba panga hata hapo ulipo usirudi, pitia huko huko. Nikamwambia hamna, siwezi kufanya kitu kama hicho, mimi siwezi kuondoka. Hata kama nikuondoka, ngoja angalau nikaage. Basi kwa tumeongea mengi sana, mimi nikawa nimeondoka. Sasa wakati naondoka na nimefika kwenye kituo cha bodaboda pale nichukue bodaboda, wakati napanda nikasikia nashikwa, naguswa bega.
Kugeuka nikamcheki ni Naomi. Nilikuwa nimeahirisha, nikamsalimia, nao vipi? Akaniambia fresh, mambo poa, uko poa? Akaniambia eh, unatokea wapi? Nikamwambia nilikuwa nimekuja hapa kumsalimia mshikaji wangu. Eh. Sasa mimi nilikuona mmeenda mpaka kwenye mgahawa pale, mmekunywa chai. Baadaye naona mkatoka naye tena mkaelekea garden ya chini pale, mmetoka pale naona msindikiza mpaka kijiweni kwake, naona sasa ndio unarudi nyumbani. Nikamwambia eh, narudi nyumbani. Akaniambia sasa sikiliza, muda niliokupa wa kumwaga Lecho na kutosha. Sasa uchague moja, nikufate usiku au uje mwenyewe nyumbani. Nikaambiaje, kuja mwenyewe nitakuja, lakini mbona haraka haraka, si unipatie angalau hata siku ngapi ngapi nifanyie hata usafi, maana pale penyewe sijafanya usafi, nguo zangu zimechafuka na nini, angalau nifanye usafi ndio naweza nikaja huko na nipatie nisogezee pia siku. Sasa kweli haraka haraka mimi nimeshakubaliana na yote, sina noma wala nini. Basi akasema sawa. Ilikuwa ni siku ya Jumatano, akaniambia basi hakikisha jitahidi kati ya Jumamosi au Jumapili. Basi huu umeshachukua uamuzi wa kuchukua uamuzi. Akasema sawa sawa. Basi nikapanda boda nikarudi maskani. Kurudi maskani nikamkuta Lecho yupo amekaa anaeleza mishemishe zake na nini. Basi nikakaa. Ukaa nikaanza kumuuliza, hey, haya niambie tumerudi. Uliniambia una swali na mimi, na mimi nilikuuliza swali ukaruka ukanijibu unavyotaka na ukaniambia kama una swali na mimi. Niambie, baada ya usiku mimi kuamka sijakukuta, ulikuwa umeenda wapi? Akanambia bana, ni kweli baada ya kuamka mimi sikuwepo, lakini nilikuwa nje ya nyumba narekebisha mji wangu kutokana na mazingira yaliyonitokea. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kurekebisha mji wangu, na hata watakapokuwa wamekuja kwa kuna ugumu wa mimi kuto kukutana nao, kwa sababu hao watu mpaka nijipange, pasipo kujipanga wataniondoa. Umeona? Na hao watu wana nguvu kubwa, kwa sababu yule mama yake na Naomi ni mtu wa pili kwenye ukitoa, kwa sababu kuna mkubwa wao yule wa wachawi. Kwa yule mkubwa ni mtu wa pili, mama yake na Naomi. Kwa hiyo anacho ni kama tuseme kama mwenyekiti na katibu. Kwa hiyo ni kama katibu. Umeona? Kwa hiyo mama yake Naomi alikuwa ni katibu. Umeona? Basi akaanza kunisimulia sasa mazingira ya kwake, jinsi anavyoishi, yeye ni nani na nini. Akanisimulia mazingira, kumbe na yeye naye ni mchawi. Ilibidi tu nichane makavu. Umeona? Akaniambia bana, mazingira yangu ni 1 2 3, mimi niko hivi, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Lakini bana, mapenzi ndio kama hivyo, mimi nimeamua kukupenda na siwezi kufanyia kitu chochote kile, mimi nakupenda na nipo tayari kukupigania kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo hii kazi naomba niachie, kaa kwa kutulia. Kasema eh. Kwa hiyo ulienda kurekebisha mji? Kasema eh. Kaniuliza ehe, na wewe uliniambia kwamba kuna vitu ulikuwa umelala, baada ya kushtuka ukanikuta sipo, baada ya kurudi kulala kuna vitu uliviota juu yangu mimi. Nikasema eh. Mimi nimeota bana wewe umefuatwa. Baada ya kuja mimi ulikuja ukanikuta nimekaa kitandani, tukaanza kuongea. Wakati nakuuliza maswali ulikuwa wapi, ndio likatokea lile kundi la wale watu wamechanganyikana, wazee, watoto wadogo, umeona, wakina mama. Kwa hiyo yani walikuwa mabinti wakati, wakina mama, walikuwa watu zaidi kama watu wa 9, wakakuweka katikati. Baada ya kukuweka katikati, mimi nibaki naangalia tu ile show jinsi ilivyokuwa inaenda. Lakini dakika za mwisho wamefanya maajabu pale, moto ukawaka na kisu kikawekwa mle, na kile kisu kilichukuliwa na mzee mmoja hivi, na kile kisu baada ya kuchomoa kile kisu kilikuwa kinadondosha kama vile damu, na kile kisu uliambiwa kwamba utubu unanili ukiri, lakini ulivyoambiwa ukiri wewe ulikataa. Ulivyokataa yule mzee baada ya kutaka kuchoma kile kisu, mimi nilishtuka usingizini. Baada ya kushtuka usingizini ndo mimi nikakukuta. Anambia eh. Akanambia tu hivyo ni vitu vya kawaida tu, hata visikusumbue kichwa. Basi sawa. Kamepita, tukaendelea maisha kwa Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kimya.
Bado maisha yaliendelea, sababu hapo hizo siku za katikati hakuna kitu chochote kilichokuwa kinaendelea, wala hatukusikia maajabu yoyote. Mimi kwa zangu nimeshazoea, nikilala nikiamka namkuta binti hayupo, mimi naendelea na usingizi wangu, kuchapa usingizi kama kawaida. Basi akirudi nikilala tena nikishtuka asubuhi kuna saa 9 saa 10 namkuta yupo, simulizi chochote. Kwa hiyo nilienda nikayazoea yale mazingira, kwa hiyo sikuweza kuwa na hofu yoyote. Hata nikiamka nisipomkuta basi fresh, naona sawa tu. Basi hiyo Jumapili, kumbuka tulikuwa tumepanga tunaenda Kapili Point. Umeona bana, Kapili, leo Jumapili tukapumzika wapi? Kapili Point kule, tukaangalia angalia mazingira ya kule, kuna ndugu zangu wako pale, nikawasalimie, nikasema haya poa. Basi nikaa hapo, akapika chai, akarekebisha chai hapo, tukagonga chai fresh na nini, kaoga na yeye kaenda kuoga, badilisha nguo, piga pamba nyepesi. Mtoto wa watu alikuwa ameshaniaminia viwaro ninavyo vyote, mimi mwenyewe kama shaonekana ni wa town, roho safi, nimeng'aa. Basi tukachukua usafiri tukaelekea Kapili Point. Tumefika pale Kapili Point tukawakuta ndugu zake kweli wapo, alikuwa ana mtoto wa shangazi yake, ana binamu yake wa kiume na wa kike wawili. Basi kufika pale tumekaribishwa, tumekaa. Wakati tumekaa akaja akatokea nanili yule mama yake mdogo. Mama yake mdogo ambaye siku hilo alikuja na baba na nani na baba zake wadogo naye akiwemo. Basi alipotokea pale akatusalimia pale, akasema na nyie? Akamwambia sikuja kusalimia hapa ndugu na jamaa. Mbona kwangu mjafika? Akamwambia tulikuwa tunatoka hapo tutakuja kwa sababu nyumbani kwako ni njiani, tukiwa tukitoka hapa tunashukia tu hapo tunashuka. Kwa hiyo tumeona ngoja tuanzie huko, lakini wakati tunarudi tungepita kwako. Akasema haya. Basi akamwambia jitahidi sana utakapotoka hapa usiende kwako bila kupita kwangu. Hakikisha umepita kwangu ndio umeenda kwako. Akasema sawa sawa. Basi siku hiyo kumbe alikuwa sijui yule binamu yake, sijui yule binamu yake wa kike ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Basi kuna mazingira fulani walikuwa wameyatenga kwenda kufanyia sherehe yao. Basi tukaenda tukasherehekea sherehe hiyo, basi tukamwagia maji, keki, nini na nini, vitu kibao vilifanyika pale. Baada ya hapo vilisha kama kwenye saa 12 jioni. Baadaye tukawa nikamwambia je, mama yako mdogo sasa amesema kwamba tupitie kwake, basi tuwai ili tuwai kwenda nyumbani, maana usiku nao umeingia. Basi tumefika pale kweli, tukaenda paka kwa mama yake mdogo, tukaingia tukamkuta mama yake mdogo yupo. Basi tukafika pale tukasalimia watoto wake na nini, na mume wake alikuwa amekuja. Basi baadaye yule mama yake mdogo akawa amemuita Lecho, umetoka nje. Mimi nikawa nimebaki tu mle ndani, nikawa nimeletewa pale soda, nikaendelea kutumia pale soda. Basi wakaenda wakazungumza huko, walivyozungumza wao mimi sijui walizungumza nini. Baadaye wakawa wamerudi. Sasa hivyo rudi nikamuuliza vipi, mlikuwa mmeenda wapi? Akaniambia ndugu yangu, huko nyumbani bado kuna magumu. Mama mdogo ananiambia leo tusiende nyumbani, kuna hali hatari huko. Kaambia hali hatari eti hali gani tena hatari, kwani kuna nini? Nikamwambia hivi, ameniambia kwamba nisiende huko mpaka tutakaporuhusiwa. Kwa hiyo kama nikutafuta sehemu ya kwenda kulala twende, lakini nyumbani tusiende leo. Kaka nikawaza pale nikasema, Mungu wangu, mbona haya tena ni matatizo sasa. Nyumbani leo hatuendi nyumbani. Nikajiuliza kwamba kuna matatizo gani? Nikimuuliza kwani umeambiwa nini? Yeye ananiambia tu kuna matatizo, hatutakiwi kwenda, kuna matatizo yatatokea. Basi bana, mimi nikaambia haya poa. Tukatoka hapo tukaaga pale tukaondoka. Kufika pale kuondoka, nikamwambia sasa wewe unaelekea wapi? Akasema bana, sikiliza nikwambie, kuna rafiki yangu yuko maeneo ya Mkulani pale. Waga na nyumba tu kubwa na vyumba. Kwa hiyo tunaweza tukafika tu pale, waga na nyumba kupumzikia wageni. Tukafika pale tukapumzika. Basi asubuhi utaelewa unafanya nini. Basi tukaenda kweli tukamkuta rafiki yake huyo naye yupo kweli, yuko vibe kinoma, yani vibe kinoma, yani haelewi. Kafika pale nikamsalimia salimia pale, wakakumbatiana pale, wakaelezana walivyoelezana. Basi baadaye nikaona mimi naonyeshwa sehemu Ya kwenda kupumzika. Ilikuwa kama kuna mishale kama ya saa 3 hivi saa 4 kasoro. Basi kuonyesha sehemu ya kupumzika, kaenda. Nilipoenda kupumzika wao wakawa wamebaki huko. Basi wakakaa zao huko, wakaongea walivyoongea, muda wa kulala ulipofika kama kuna saa 4 hivi saa 5, basi akawa amekuja yule dada. Alivyokuwa amekuja yule dada akamwambia, shemeji habari? Kaambia safi, karibu karibu, usina wasiwasi yoyote. Mimi nipo na Lecho hapa, tuna mazungumzo kidogo. Basi wewe kama na utapenda tu share wote mazungumzo unaweza kuja, ila kama ukijisikia umechoka unaweza ukapumzika. Kaambia sawa. Basi kaka zangu hapo kama nusu saa hivi nikasikia mlango unafunguliwa, akaingia Lecho. Akaingia Lecho basi akakaa. Akamwambia vipi, mnakuwa mna story gani? Ah, unajua rafiki yangu siku nyingi hatujakutana na nini. Kwa hiyo tulikuwa tunabadilishana mawazo hapa na pale. Ah, kama sawa. Basi tukalala. Mimi nimeingia kulala. Niliwahi kusinzia, mimi nilikuwa wa kwanza kusinzia. Basi nimesinzia sinzia pale, baadaye nikashtuka kama kuna mishale kama saa 7 hivi saa 8. Katoka nje nikaenda kukojoa. Kukojoa nikarudi, nikaendelea kuchapa usingizi. Asubuhi naamka, namkuta Lecho yeye ameshaamka mapema na nini, yuko mishemishe zake huko nje na rafiki yake huyo. Basi kafanya fanya mishemishe pale na nini, wakaunganisha unganisha mitambo yao hapo na nini, tukawa tumepata cha na nili breakfast asubuhi. Basi baadaye rafiki yake akawa ametusindikiza, tukawa ametusindikiza mpaka stendi, tukawa tumechukua na nili boda, hatukupanda ice, tukachukua boda mpaka Mkuyuni. Mkuyuni akatusindikiza mpaka nyumbani. Tulipofika nyumbani pale tukamkuta bibi yake na Lecho yuko pale, tukamkuta na shangazi yake yule, na tukakuta na baba zake wadogo wawili. Wamefika nyumbani pale, aliwafungulia mlango wakaingia, tujui aliwapo funguo mimi sijui, ila aliyokuwa naelewa zaidi wamefika fikaje pale na mpaka wanawasiliana nafika pale, mimi sikupata taarifa kwamba kuna watu wamefika pale. Alikuwa ni mhusika mwenyewe Lecho. Kwa hiyo mawasiliano mpaka kufika pale mimi sikujua, lakini mimi baada ya kufika pale nikutana na watu na kusalimia, walisalimiana kawaida tu kama vile walikuwa wanawasiliana. Umeona? Basi kafika pale nikakaribishwa, nikakaa. Basi nikakaa pale, bibi yake akaingia pale. Nikaa pale akaanza kuongea, kaongea, kaongea, kaongea maneno. Basi mwisho wa siku nikaambiwa mimi nitoke nje. Nikatoka nje, wakawa wamebaki wenyewe pale, wakaongea ongea, wakaongea ongea kama dakika 10 hivi, nikawa nimeitwa. Baada ya kuitwa kaambiwa kaa hapo, nikakalizwa katikati. Walikuwa wamekaa kama design fulani, umeweka mkeka, umezungusha, umekaa. Mimi nikaambiwa kaa hapo ni katikati. Basi mimi nikavuka nikaenda nikakaa. Nilikuwa nimekaa, yule bibi akasema, sasa wewe mjukuu wangu, unaona sasa mahusiano yenu yanataka kumsababishia huyu umauti. Sasa mimi nitakacho kuomba mjukuu wangu, naomba mahusiano yenu na huyu binti yaishie hapa hapa. Sisi binti yetu bado tunaendelea kumpenda, tunampenda bado. Kwa hiyo hatuwezi kuona. Basi baada ya bibi yake kusema kwamba wewe kijana, sasa wewe ndio tatizo la binti yetu mpaka kusababisha binti yetu nataka kumletea majanga. Sasa cha msingi hapa ilichopo, hawa wawili ni baba zake wadogo, huyu ni shangazi yake kama unavyomfahamu, na mimi naye pia ni bibi yake. Sasa tumekaa kikao kidogo, sisi tumeamua kwamba iliyopo awe anakupenda kwa kiasi, kwa asilimia zozote anazojua yeye, uwe unampenda kwa asilimia zozote hizo unazojua wewe, au umpendi, ila mahusiano yenu natakiwa yaishe kuanzia leo, kila mtu afanye mambo yake. Umeona? Hatutaki kuona haya majanga anafanyaje yanaendelea, kwa sababu hivi vita ni kubwa, na nyewe sasa hivi umri wenu ni mdogo. Umeona? Kwa hiyo mnapoelekea ni kubaya zaidi kuliko hata mnakotoka. Sasa Sioni kama kuna picha nzuri inayoendelea na sioni kama kuna kitu ambacho ni cha msingi sana kitakachowasababishia mpaka nyie kupata matatizo makubwa ambayo yatakuja kugharimu hata familia zenu mbele. Umeona? Sasa uamuzi wetu ndio huo. Nadhani hapa tulipokuja hapa, kama wewe kijana mjukuu wangu na una chochote hapa nyumbani, kama ni begi lako, kama ni nguo au kama una vitu vingine, basi unaweza ingia tu panga, baadaye mwachane kiivo, na hatutaki tena kuwaona mkiwa na ujirani na ukaribu wowote. Basi wakati huo alivyokuwa na nili bibi yake alivyokuwa anaongea, watu wote walikuwa wametulia, na Rachel alikuwa ametulia tu, hajaongea chochote kile. Basi akasimama shangazi yake akasema ni kweli, akaniita shangazi, akaniambia ni kweli shangazi, unaona jinsi ilivyo sasa, hali jinsi ilivyofikia na mpaka mahusiano yenu mpaka unaona yanasababishia mpaka na matatizo ya hapa na pale, mpaka mnataka na kuuana bure pasipo sababu. Kuna maana gani ya kuendelea kuishi? Sioni kama kuna maana ya kuendelea na mapenzi yenu. Bora ifike sehemu mwachane tu na mwachane na hayo maswala haya. Basi Rachel wakati huo ametulia, hajaongea chochote, yani yeye ametulia tu anawasikiliza. Basi wakafuata baba zao wadogo nao wakaunga hayo hayo maneno. Basi ni kama tu walikuwa wameshaliongea kama familia wamelimaliza. Kwa hiyo kilichokuwa kimebaki ni utekelezaji tu. Basi baada ya hapo Rachel alisimama akasema kwamba jamani, ndugu zangu, bibi, shangazi, baba zangu wadogo pamoja na baba zangu wakubwa, mimi ninachokisema ni kwamba uamuzi mliochukua kwenu nyinyi ni uamuzi wa busara, tena ni uamuzi ni mzuri sana ambayo una manufaa ndani ya maisha yangu leo na kesho. Lakini katika hayo manufaa ninayoona leo na kesho, pasipo kupata kitu ambacho moyo wangu utatulia, ukae utulie, ulizike, sioni kama kuna maisha. Sioni kama kuna maisha yoyote. Mimi uamuzi wangu bado uko pale pale, na nimeshasema hivi, yoyote yule asijaribu kuingilia mahusiano yangu. Kama mtaniona ni mpumbavu, basi mnione ni mpumbavu, na mkiona niko kinyume na nyie, hata kunipatia msaada wowote nitashindwa, sawa. Lakini mimi kuachana na huyu kijana kwa kirahisi rahisi hivyo itakuwa kwangu ni ngumu sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo mimi sipo tayari kwa hilo. Mimi nikasimama tu nikamwambia bibi, shangazi pamoja na baba zangu wadogo na wakubwa wote pia. Mimi kilichopo hapa, mimi hapa nilikuja na begi tu. Na kwa mazingira niliyokutana na mtoto wenu huyu, ni mazingira ambayo ni magumu alafu ni ya ajabu. Kwa hiyo kutokana na mazingira ambayo tulikutana naye na simulizi yake, na simulia jinsi alivyokuwa anahangaika na mimi, anakutana na mimi mpaka kunipeleleza, mpaka kujua naishi wapi na nini, mpaka siku tunakutana tunafika, ni mazingira ambayo hata ukisimuliwa utaona da, hakuna mtu ana makosa, ila kuna watu ambao wanapenda kuingilia vitu vya watu, vinaonekana kwamba wao ndio wako halali, lakini ukifuatilia kiundani zaidi, ndugu yenu hana shida yoyote isipokuwa tu ndo kama hivyo. Kwa hiyo mimi sitakuwa na maneno mengi na wala mimi sitakuwa nje ya mawazo yenu. Kilichopo mimi nimekubaliana na mawazo yenu. Kama huyu ataendelea kuning'ang'ania sio mbaya, lakini mimi nitaondoka. Basi sema hivyo, mimi nikaamka nikaenda zangu chumbani, nikaenda nikachukua zangu, nilikuwa na kisipoti changu cha mgongoni, nikapanga zangu nguo, nikapanga nguo, nikapanga nguo, viatu vyangu na nini, kila kitu nikakusanya, nikafunga. So wakati natoka, niko natoka sasa ni waage jamani, bibi, shangazi, mimi naenda. Basi yule binti akaning'ang'ania, akalishika begi kwa nyuma, akasema kwamba humu huwezi kuondoka. Yaani humu huwezi kuondoka, yaani mpaka mimi ni kuruhusu, lakini mtu kukutoa mimi kwamba eti unatoka ni kitu ambacho hakiwezekani. Akaanza kulia pale, akapiga kelele, si ndugu zangu na nini, yaani badilisha, yani kaongeongea mambo ya ajabu mpaka ndugu zake wengine wale baba zake wadogo mpaka wakaona hata na aibu, akasimama akatoka nje. Yaani vitu vilivyokuwa naongea ni vitu vya ajabu ambavyo hata mtu wa kawaida, mtu mzima mwenye akili zake timamu hawezi kukaa akavisikiliza. Yaani anaongea ni upuuzi. Basi baada ya hapo bibi yake akamwambia, sasa ipo hivi, sisi hatuwezi kukulazimisha sana, na kama unahitaji kuendelea naye, ila Endelea naye, ila kinachokuja mbele yenu kati nyie wote wawili ni kikubwa kuliko hata unavyofikiria wewe, kwa sababu haujui uzito wa jambo linalokuja. Ndio maana unakuwa unachukulia hili jambo kirahisi rahisi tu, unalichukulia poa. Usichukulie hivyo neno kwamba ni neno ni jepesi. Hili neno sikiliza, sisi hapa ni ndugu zako, mimi ni bibi yako, baba zako, huyu baba yako mdogo, baba yako mkubwa, shangazi yako. Tuliopitia mpaka kuja kufika umri tunaonao sisi ni mkubwa sana, na tumepitia mambo mengi na mazito ambayo hata ukianza kusimuliwa sasa hivi unaweza ukakaa chini ukachoka, hata yaani ukashindwa hata na kutoka ndani leo. Lakini yote hayo tumepambana nayo mpaka sasa hivi, unaona tunapumua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu katuongezea siku, tunaendelea kupumua. Kwa hiyo tunapoona mtu anaharibikiwa na mambo kama yale yale ambayo tulikuwa tuna baadhi ya ndugu zetu yanayotokea, na mpaka wengine waliwahi kufa, wengine walikuwa na uwana kimazingira, wengine wanahamishana tu, mtu anapotezwa tu, anapotelea huko, arudi nyumbani. Kwa hiyo mambo ni mengi katika mahusiano ya mapenzi. Kwa hiyo tunapokueleza sisi, kumbuka tumeshaona mbali zaidi kuliko hata wewe. Kama wewe unaona sisi tunakupoteza au labda tunataka kuingilia mahusiano yako kati ya wewe na wewe kijana, basi sisi yetu macho, ila kwa lolote lile litakalo kukuta, basi elewa kwamba sisi hatupo. Basi sema fresh, akakubali bana, mimi nyewe niacheni, mimi niendelee kupambana maisha yangu. Kama lolote litakalo nikuta, kama liwe baya liwe zuri, yani lolote lile, mimi nipo tayari kwa lolote lile. Basi kono kaingia huyo akakusanya cha kwake, huyo akakusanya cha kwake, wakatoka nje, begi langu likashikwa likarudishwa ndani, kaendelea kupiga stoni, karudi.